Hali ya tahadhari imetangazwa Charlotte, Marekani kutokana na ghasia zilizozuka wakati wa maandamano kwenye jimbo la North Carolina kupinga mauaji yaliyofanywa na polisi dhidi ya mwanaume mweusi. Wahamiaji 42 wamekufa maji nchini Misri baada ya boti yao kuzama kwenye mji wa Rosetta ikielekea Ulaya. Ndugu wamekusanyika kuwatafuta wahamiaji hao ambapo inaaminika walikuwa watu 600 kutoka nchi za Misri, Sudan, Eritrea na Somalia. Umoja wa Mataifa umelaani vikali ghasia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambazo zilizuka kati ya vikosi vya usalama na waandamanaji. Rais wa Kongo Joseph Kabila ametoa wito wa kuwepo utulivu na ametuma salamu za rambirambi kutokana na mauaji ya watu 32 yaliyotokea kwenye ghasia hizo. Serikali ya Gabon imewaonya wapinzani. Kiongozi wa upinzani Jean Ping ametakiwa kutojihusisha na ghasia kabla mahakama ya katiba haijatoa uamuzi wake kuhusu matokeo ya uchaguzi, uamuzi unaotarajiwa kutolewa ifikapo kesho Ijumaa. Mamia ya raia wa Zimbabwe wameandamana mbele ya Umoja wa Mataifa wakimtaka Rais Robert Mugabe aondoke madarakani kutokana na mzozo wa kiuchumi na kisiasa, wakitaka kuwepo uongozi mpya. Akihutubia kwenye Umoja wa Mataifa, Mugabe ameomba nchi yake iondolewe vikwazo.